Tuliandaaga michuano ya challenge. Unakumbuka ile kwa kocha Borg Paulson. Tulibeba ile tulicheza na Ivory Coast I think. Kina Kipre Cheche mwaka 2012 nakumbuka ile. Siku ile mimi nilidundwa sana na askari polisi. Na nilidundwa vipi? Mpira umeisha, tulitaka tuende tushuke chini kule tukafanya interview ndani.
Mazoea sasa.
Mazoea. Wale askari walipewa pale amri kwamba hapa asiingie yeyote. Unajua hapa asipite yeyote. Sisi tumeshuka kutoka juu kule, sisi waandishi bwana zile. Sasa unajua sometimes ndo niambia nyewe waandishi hamruhusiwi kwa sababu wanaoruhusiwa wapo ndani na wale ni wapiga picha.
Mna maeneo yenu.
Nyinyi maneno sisi tukabisha. Bali nyinyi maneno hapa na pale, ukaanza vurugu. Jamaa walinipiga virungu haswa. Yaani kwanza siku hiyo nilijifunza.
Vitu vingi sisi unajua.
Kwanza siku hiyo nilijifunza kufuata utaratibu nikienda sehemu kama zile.
Vitu vingi tunafanya si kwa mazoea. Yaani mtu anaweza kuwa hana sababu.
Yeah.
Unaambia hapa huruhusiwi. Ah, siruhusiwi vipi, mbona siku zote nakuja? Yaani huo unakujaga lakini sio utaratibu.
Yeah.
Utaratibu uko hivi na vitu vinaenda.
Utaratibu ni hivi.
Kwa hiyo hii leo ni sehemu ya kujifunza na kuona namna gani vitu vinavyofanyika, na maybe baada ya hapa tunaweza tukaona mabadiliko yanakuja kwenye matukio yetu makubwa, kwa sababu tumekuwa tuna matukio makubwa pia ya kimichezo hapa nchini, matukio ambayo yanahusisha Simba, Yanga, timu ya taifa, yamekuwa ni matukio makubwa ambayo tunaweza tukayaendo vizuri, na mtu akija uwanjani akaona anakwenda sehemu ya kuburudika na si sehemu ya kupata kero.
Unafuata utaratibu Yeah. Na kama mtoko pia watu wakarejea uwanjani kwa wingi, kwa sababu watu wengine wanashindwa kwenda uwanjani kwa sababu wanaona usumbufu wanaopata viwanjani. Lakini wakiwa kama hivi utawashawishi watu waende na familia, watu waende na marafiki, kama mtoko siku za mechi kubwa kama hivi.